Tanzania hii leo kinashuka dimbani dhidi ya klabu ya soka ya Guinea. Kuna maoni gani hapa?
Maoni yangu mimi nahitaji Taifa Stars washinde, au sio? Nahitaji washinde, au sio? Ila wanashinda vipi ndo hapo sijui, kwa maana kwamba tumekutana na hawa Ethiopia, tumepanga mabeki watupu, yaani mechi ya kupanga washambuliaji watupu, tumeenda kupanga mabeki. Hivi selection ya timu ilivyokuwa inaitwa, alikuwepo Juma Mgunda, alikuwepo nani Hemedi Morocco, alikuwepo nani huyu nani Jamhuri Kihwelo. Hivi ina maana wakuipatia Ethiopia wanachezaji wanatumia falsafa gani? Hivi kutuonea na Kibabage akacheza 11, yaani kwamba Kibabage si ni fullback yule, unaenda na Kibabage unamwacha Chasambi. Hii wewe unaenda kukaba hii Ethiopia ni timu ya dunia kusema hii bila kuwekea mabeki, washambuliaji mabeki na mawinga hawa mabeki, au sio? Yaani sisi tuwe na mawazo ya kukaba tu. Timu yenyewe Ethiopia hii haina hata wachezaji wenye hadhi kubwa wanaocheza dunia za mbele. Hii ina maana hii timu wewe mliita vipi? Hamkujua mnaenda kucheza na nani? Mpaka unatuletea nani Kibabage, Msindo, nani huyu nani Shabalala, au sio? Sasa wewe ungetuambia hii timu ni nzuri, lakini tunahitaji kushambulia, tuko nyumbani bwana. Kibabage ningekuchukua, lakini kwa sababu tunahitaji kushambulia, tunahitaji tupate mwenye vielelezo vya kutosha vya kushambulia. Namchukua Lasa Kichasambi namuweka pale, kwa sababu ya akienda mbele ni hatari, au sio? Hata kosi zake zote akiwa Simba, huyu mtu anapiga kosi za magoli na anafunga magoli, au sio? Huyo ndio zake mechi kama ile tuweke sasa. Mechi ile pale ya kucheza na hawa wa Ethiopia, je, hiyo ndo hiyo timu ambayo ingecheza leo. Sasa hiyo mechi ya leo ndo anaenda kushambulia hapo, ndo sijajua unaenda kushambulia, maana hao unaenda kuwashambulia ni wakatili hao. Afadhali Ethiopia tulikuwa tunalingana nao. Gine ni hatari. Unaenda kwa approach gani? Ndio unaenda kumwanzisha nani sasa?
Lakini wote tuko ugenini.
Hata kama wote tuko ugenini, lakini wale wana quality kutuzidi jamani, au sio? Wale ndio inabidi tuwawekea wakina Kibabage. Sasa cha ajabu utasikia leo Kibabage achezi. Ehe, leo Kibabage achezi, leo nani hatocheza nani Midimau. Wakati hiyo timu ndio hao wachezaji inabidi wacheze, kwa sababu hiyo timu striking force yao ni hatari, umeelewa? Kwa sababu tukiwachukua hivyo cheza na Kongo wakafungwa goli moja, lakini shughuli yao Kongo waliiona, au sio? Sasa mimi ninachosema, mimi naitakia kila la heri Taifa Stars tushinde, au sio, kwenye nafsi zetu, lakini hawa jamaa tutawaweza? Kwa sababu hata walimu mimi na waamini ndio tuwaachie wapate nafasi, lakini siku nyingine tuwachukue walimu wenye sifa katika vilabu vyao, wana mifumo gani, au sio? Tunaenda kucheza na timu gani?
Hata Gamondi akichukuliwa,
Tunaenda oya.
hata Gamondi akichukuliwa kuwekwa kwenye timu ya taifa.
Sasa huyo Gamondi si fundi? Yaani unaposema mzungumzia Gamondi, hiyo ni sayari nyingine kwa mpira wa Afrika, unachukua sayari nyingine. Hawa makocha waliowachukua hawa, mwezi Gamondi. Hawa makocha wa timu ya taifa hawa, hakuna mtu anayemweza Gamondi. Kama nani huyo Duo Davis huyo wa kocha wa Simba, Fadlu Davids kachemka kwa Gamondi, wataweza.
Bwana wangu, shukrani sana.
Nashukuru sana. Nahitaji washinde, au sio? Ila wanashinda vipi ndo hapo sijui, kwa maana kwamba tumekutana na hawa Ethiopia, tumepanga mabeki watupu, yaani mechi ya kupanga washambuliaji watupu, tumeenda kupanga mabeki. Hivi selection ya timu ilivyokuwa inaitwa, alikuwepo Juma Mgunda, alikuwepo nani Hemedi Morocco, alikuwepo nani huyu nani Jamhuri Kihwelo. Hivi ina maana wakuipatia Ethiopia wanachezaji wanatumia falsafa gani? Hivi kutuonea na Kibabage akacheza 11, yaani kwamba Kibabage si ni fullback yule, unaenda na Kibabage unamwacha Chasambi.
Hii wewe unaenda kukaba hii Ethiopia ni timu ya dunia kusema hii bila kuwekea mabeki, washambuliaji mabeki na mawinga hawa mabeki, au sio? Yaani sisi tuwe na mawazo ya kukaba tu. Timu yenyewe Ethiopia hii haina hata wachezaji wenye hadhi kubwa wanaocheza dunia za mbele. Hii ina maana hii timu wewe mliita vipi? Hamkujua mnaenda kucheza na nani? Mpaka unatuletea nani Kibabage, Msindo, nani huyu nani Shabalala, au sio? Sasa wewe ungetuambia hii timu ni nzuri, lakini tunahitaji kushambulia, tuko nyumbani bwana. Kibabage ningekuchukua, lakini kwa sababu tunahitaji kushambulia, tunahitaji tupate mwenye vielelezo vya kutosha vya kushambulia. Namchukua Lasa Kitasambi namuweka pale, kwa sababu yeye akienda mbele ni hatari, au sio? Hata krosi zake zote akiwa Simba, huyu mtu anapiga krosi za magoli na anafunga magoli, au sio? Huyo ndio zake mechi kama ile tuweke sasa. Mechi ile pale ya kucheza na hawa wa Ethiopia, je, hiyo ndo hiyo timu ambayo ingecheza leo. Sasa hiyo mechi ya leo ndo anaenda kushambulia hapo, ndo sijajua unaenda kushambulia, maana hao unaenda kuwashambulia ni wakatili hao. Afadhali Ethiopia tulikuwa tunalingana nao. Gine ni hatari. Unaenda kwa approach gani? Ndio unaenda kumwanzisha nani sasa?
Lakini wote tuko ugenini.
Hata kama wote tuko ugenini, lakini wale wana quality kutuzidi jamani, au sio? Wale ndio inabidi tuwawekea wakina Kibabage. Sasa cha ajabu utasikia leo Kibabage achezi. Ehe, leo Kibabage achezi, leo nani hatocheza nani Midimau. Wakati hiyo timu ndio hao wachezaji inabidi wacheze, kwa sababu hiyo timu striking force yao ni hatari, umeelewa? Kwa sababu tukiwachukua hivyo cheza na Kongo wakafungwa goli moja, lakini shughuli yao Kongo waliiona, au sio? Sasa mimi ninachosema, mimi nayotakia kila la heri Taifa Stars tushinde, au sio, kwenye nafsi zetu, lakini hawa jamaa tutawaweza? Kwa sababu hata walimu mimi na waamini ndio tuwaachie wapate nafasi, lakini siku nyingine tuwachukue walimu wenye sifa katika vilabu vyao, wana mifumo gani, au sio? Tunaenda kucheza na timu gani?
Hata Gamondi akichukuliwa sasa.
Tunaenda oya.
Hata Gamondi akichukuliwa kuwekwa kwenye timu ya taifa.
Sasa huyo Gamondi si fundi? Yaani unaposema mzungumzia Gamondi, hiyo ni sayari nyingine kwa mpira wa Afrika, unachukua sayari nyingine. Hawa makocha waliowachukua hawa, mwezi Gamondi. Hawa makocha wa timu ya taifa hawa, hakuna mtu anayemweza Gamondi. Kama nani huyo Duo Davis huyo wa kocha wa Simba, Fadlu Davids kachemka kwa Gamondi, wataweza.
Bwana wangu, shukrani sana.
Nashukuru sana.